Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Meya wa Jiji la Dar es Salaam Omar Kumbilamoto amewataka viongozi wa soko la Feri kuhakikisha wanatenga fedha kwa ajili ya mafuta na sio kusubiri ajali itokee ndiyo watafute fedha. Meya ameyasema hayo wakati akizindua boti kwa ajili ya kufanya doria na kukamata uvuvi haramu katika soko la samaki Feri.
Ni kwamba boti ile ambayo tumeileta, meneja, itumike kwa matumizi ambayo yaliyokusudiwa, sio tena boti ile ile baada ya kudili na wavuvi haramu. Sasa boti ile ikawa inatumika nayo inavua mambo ya haramu. Kwa meneja, hilo sitarajii kwako wewe. Kwa hiyo nikuhakikishie tu mzee wangu Amiri kwamba swala la usalama wa ile boti na kutumika kwenye matumizi yaliyokusudiwa, hilo mimi nitaliangalia kwa macho mawili. Na bahati namba zangu wewe unazo na wengi na yaani, nitakapoona ubuyu wote juu ya ile boti, basi haraka sana uweze kunipatia.
Kumbilamoto amesema kuwa kwa sasa soko la Feri lina uwezo wa kukusanya milioni 120 kupitia vyanzo vyake vya ndani. Hivyo ni vyema katika vyanzo hivyo vya ukusanyaji wa mapato kuweza kutenga fedha kwa ajili ya mafuta ambayo yatatumika katika boti hilo pindi ajali ikitokezea.
Pongeze meneja pamoja na mwenyekiti wa soko. Soko lenu mimi tulipoliacha kipindi kile sisi tunakusanya, tulikuwa tunacheza kwenye milioni 85, tumezidi sana 100. Lakini leo mnavuka lengo, mnakusanya zaidi ya milioni 120 na mna uwezo kwenda milioni 140 hadi na 60. Kwa hiyo chombo hiki kitasaidia sasa kudhibiti wale ambao wanavua lakini hawana leseni, maana yake watakata leseni, kwa hiyo pato litaongezeka. Kwa hiyo si vibaya mkawa na pesa keshi za akiba kwa ajili ya muda wote mafuta yanapopungua au yanapokwisha mnaweka. Sio tena liandike dokezo lipite sijui kwa nani, mwenyekiti wa bodi yuko kwa mke wake hadi aruhusiwe aje hapa, kipindi hicho kuwashatokea maafa au doria inataka kufanyika. Kwa hiyo nikuombe sana kuwe na hela keshi ambazo mshazitenga kwa ajili ya emergency yote ambayo inapotokea, aidha chombo kuharibika, lakini vile vile kuweka mafuta.
Hata hivyo, amemshukuru Rais Samia kwa kukubali kusaini fedha kwa ajili ya ununuzi wa boti hiyo. Amesema kuwa zaidi ya milioni 37 zimetumika kununua boti hiyo yenye lengo la kufanya doria na uokoaji pindi ikitokea ajali.
Tunaposema kwamba Rais Samia anaupiga mwingi, wengi wanaumia, na ukilitaja neno hili maini tumboni huko wanakatika. Lakini tunaposema anaupiga mwingi, mambo yenyewe ndo kama haya. Juzi nilikuwa na ziara ndefu, tunakagua madarasa takriban 310 ambayo kwa jiji letu ametuletea takriban bilioni 6 na milioni 200. Kwa hiyo unaona kila kata anagusa maendeleo, kila kata anatatua kero za wananchi. Sasa baada ya watu kuyaona hayo, ndio wakampachika jina kwamba anaupiga mwingi. Na nyie ni mashahidi, wengi wakati tunasubiriki kwamba hapa maafa yashatokezea ndio linakuja wazo tununue boti. Lakini kama asingeziruhusu hizi pesa kwenye mfumo, maana yake sisi tusingenunua hii boti. Lakini yeye alivyoona kwenye mfumo na akaangalia hii inatakiwa boti ya uokoaji ina umuhimu gani, wanangu watapata usalama, fedha hizo akaziruhusu. Mama Samia oye! Kwa hiyo hii ndio maana sasa wakampachika jina wakasema anaupiga mwingi, japo watu matumbo yanawakata.
Kwa upande wake, diwani wa kata Kivukoni amesema kuwa boti hiyo ni sehemu ya ahadi ambazo alizitoa wakati wa kipindi cha kampeni. Amesema kwa kutambua mchango mkubwa wa wavuvi wa soko la Feri, ameamua kutekeleza ahadi hiyo ambapo aliahidi kipindi cha uchaguzi. Amesema lengo la boti hiyo ni kuhakikisha ajali inapotokea wavuvi wanapata msaada na kufanya doria kwa swala zima la uvuvi haramu.
Hiyo changamoto na napokea hiyo hoja ya nataje boti ya doria uokoaji, lakini mimi ushirikiana na hata mwenezi wa chama kata, ana katibu watu wangu chama anamuuliza Mheshimiwa Diwani, wewe naahidi naweza nisema hii serikali ya Chama cha Mapinduzi haishindwi, lakini vile vile mimi wakati Samia rais bunge baba wa kazi Mheshimiwa Zungu pia naibu spika Jiji unayo kaka yangu Kumbilamoto, haiwezi anashindwa.
Hata hivyo, mkuu wa divisheni ya kilimo, mifugo na uvuvi, Asha Zewe, amesema kuwa boti hiyo ina lengo la kufanya doria mbalimbali ikiwa ni kudhibiti uvuvi haramu ili kuwa na uvuvi endelevu kwa manufaa ya sasa na kizazi kijacho. Zewe amesema kwamba pamoja na kutoa elimu juu ya uvuvi haramu na madhara yake, sehemu ya uvuvi inawajibika kufanya doria za mara kwa mara ili kudhibiti uvuvi haramu.
Halmashauri ya Jiji sehemu ya uvuvi imepata sapoti kubwa sana kutoka kwa Mheshimiwa Diwani, lakini pia mkurugenzi na mstahiki meya mwenyewe ametusapoti sana ili tuweze kutenga bajeti ya kuweza kupata boti ya doria ambayo kiukweli tulifanikisha kutenga shilingi milioni 55 kwa mwaka wa fedha 21/22 kwa ajili ya ununuzi wa boti. Boti hiyo ilinunuliwa kutoka kampuni ya hapa nchini iliyopo Kawe jijini Dar es Salaam iitwayo Sam and Anzai Boat Builders Company Limited. Boti hiyo ilifikishwa hapa sokoni tarehe 7 mwezi wa 9 ikiwa na lengo la kusaidia kufanya doria mbalimbali ili kudhibiti uvuvi haramu, lakini pia ikiwa na changamoto ya wavuvi kupata ajali au kupata changamoto baharini, basi iweze kutumika kama ni chombo cha uokozi.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.